Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Siku ya leo mwanadada Zuchu ameamua kufunguka waziwazi baada ya kukaa kitako na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz kuhusu swala lake la kumuoa mwanamke mwenzake ambaye ni Aaliyah. Licha ya kujua kwamba aliweza kumponda vikali katika mitandao ya kijamii, mwanadada Zuchu ameamua kumsamehe na kumchukulia kama vile hakuwa na kosa lolote huko nyuma, na kitendo hiki kimeweza kumfurahisha Diamond Platnumz kwa sababu licha ya mwanamke huyu ambaye anakwenda kumuoa rasmi kumkosea heshima mke wake ambaye alikwisha kumuoa hapo nyuma ambaye ni mwanadada Zuchu, Aaliyah ameweza kusamehewa na hatimaye ndoa hii inaenda kutokea kati yake na Diamond Platnumz, na Aaliyah atakuwa ni mke wa tatu wa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kufunguka hapo nyuma na kusema kwamba Diamond Platnumz alikwisha kuoa na sasa hivi ndoa yake na Zuchu ni ndoa ya pili na sio kwamba ni mke wake wa kwanza. Na tunaweza kusema kwa sasa hivi rasmi huyu mwanamke ataenda kuwa mke wa tatu wa Diamond Platnumz licha ya watu wengi kutokumfahamu mke wa kwanza wa Diamond Platnumz, na kitu hiki Diamond Platnumz bado ameendelea kufanya siri, na watu wengi wanatarajia kwamba ipo siku Diamond Platnumz atafunguka waziwazi na kumuonyesha huyo mke wake wa kwanza, kwa sababu tayari mke wa pili tunamjua na mke wa tatu ambaye anatarajia kwenda kuwa mke wa Diamond Platnumz tayari tunamjua. Jambo hili tunaweza kusema Diamond Platnumz ameweza kufikiria kwa umakini, ndiyo maana akaamua amchukue mwanamke huyu, kwa sababu hapo nyuma alikwisha kumsifia mwanadada Aaliyah licha ya kujua kwamba ni mfanyakazi mwenzake na mke wake anamtambua kwamba ni mfanyakazi mwenzake. Watu wameonekana katika mitandao ya kijamii wakimuonea huruma mwanadada Zuchu na kumsihi kwamba asingekubaliana na hili jambo kwa sababu mwanamke huyu ameweza kumdhalilisha vikali katika mitandao ya kijamii na hata kumfanya mwanadada Zuchu aonekane anang'ang'ania penzi lake kati yake na Diamond Platnumz. Na kama tunavyoweza kuona huko nyuma, mwanadada Zuchu alikwisha kukatiwa hata majina mabaya katika mitandao ya kijamii kwa kumuita king'ang'a, kwamba alikuwa anang'ang'ania mahusiano kati yake na Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.